Panda viwango, ongezeka thamani. Lazima uongezeke thamani. Wewe ni mtu wa thamani. Wewe Mungu anakupenda sana. Haleluya. Isaya ngapi ile? 43. Mstari wa ngapi? Sijui wa 3, sijui wa 4 ile. Hebu tusome kidogo, tusome tuone. Isaya ngapi? 43. Mstari. Wewe ni wa thamani Bwana. Wewe ni wa thamani. Mtu asikuchukulie poa. Mwaka huu ongeza thamani. Yaani ongeza kabisa thamani. Yaani jitahidi unaongeza thamani. Usikubali mtu ashushe thamani yako. Usikubali. Nasema nini? Usikubali. Usikubali mtu aishushe thamani yako. Wewe ni mtu wa thamani sana. Wewe ni mtu wa nini? Wa thamani sana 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 sana. Sana. Haleluya. Mstari wa 4 unasemaje? Isaya 43 mstari wa 4. Ndiyo.
Isaya 44, 43 mstari wa 4.
Ndiyo.
Biblia inasema.
Inasemaje?
Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu.
Sikiliza, hebu hapo hapo. Anasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni Yaani Mungu akikuangalia hivi ni wa thamani wewe.
pangu.
Yaani wewe unavyojiona hivyo usijione wewe sio mtu wa thamani. Panda thamani.
Amen.
Ongezeka thamani. Haleluya. Ehe.
Na mwenye kuheshimiwa,
na mwenye kuheshimiwa, Nami nimekupenda.
nami nimekupenda.
Ya jamani, Mungu amekupenda kwa maana una thamani. Bwana, pokea busu takatifu. Pokea thamani, pokea thamani kabisa. Ehe.
Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako, na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
Ehe. Kwa ajili ya maisha yako. Mungu anakuona wa thamani sana. Yaani usije kujidharau. Yaani Mungu akikuangalia wewe ni mtu wa thamani sana. Usijichafue chafue. Sijui inaeleweka. Yaani usijichafue chafue mara huku, mara huku, mara huku, Usijichafue chafue. Yaani Mungu akikuangalia hivi kwa jicho lake anakuona wewe ni mtu wa thamani. Sasa kama mtu wa thamani lazima na wewe usipatikanike kiwepesi. Narudia tena. Usipatikanike kiwepesi. Narudia tena, usionekanike kiwepesi. Narudia tena, usipatikanike kiwepesi. Kwa maana wewe ni wa thamani. Naipandisha thamani yako ikue, na tangaza ikue. Thamani yako ikue, iongezeke. Uwe ni mtu uliyekubaliwa na Bwana na mtu mwenye kuheshimika. Kwa kuwa hautapatikanika kiwepesi, hata mapepo ikuangalie hivi yanakuogopa, hayana uwezo kukugusa, kwa maana wewe ni mtu wa thamani. Umejawa na ule moto wenye nguvu zaidi. Moto wa Roho Mtakatifu umekuzunguka. Moto wenye uwezo umekuzunguka. Kwa maana wewe ni mtu wa thamani. Natangaza thamani katika nyumba yako. Kwenye ndoa yako natangaza thamani. Natangaza thamani kwenye kazi ulionayo iwe na thamani. Isionekanike kazi yako ni kazi duni. No, nasema kazi yako ni ya thamani. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Nguvu hii ikufuate na isababishe hadi watoto wako waonekanike wa thamani. Hakuna kudharaulika. Hakuna kudharaulika. Unajua sometimes unaweza kuwa unapita sehemu unasema, yule wa kawaida tu yule. Yule hata nikimuita hana tatizo. Ni sasa hata mabinti unakuta binti tu, kila kijana njoo ameenda. Njoo ameenda. Kila anayetaka sasa kumeli meli. Si ndio? Akiangalia sasa, yule mwepesi. Mawe.